Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu.
Baada ya kufukuzwa kocha Dimitar Pantev, wengi walitamani kuona namna gani Selemani Matola.
Kwanza kabisa, kwanza leo, kwanza kabisa ndio nimefurahi leo kuhojiwa na Neli TV. Hii TV kubwa nilikuwa naitafuta siku zote, leo nimefurahi nimeipata. Ndio kitu cha msingi kwanza hicho. Haya, anza sasa.
Tumeingia mjini.
Yeah.
Baada ya kufukuzwa Pantev, watu wengi walitamani kuona namna gani Selemani Matola, namna ambavyo atapanga kikosi. Pengine kikosi alichokupangia juzi kilikufurahisha kwa namna fulani.
Matola, naona wachezaji waliamua kucheza mpira. Wale si wanaamua. Wao vipi wakiamua kuna timu kutushinda hapa Tanzania? Wale mpaka waamue. Juzi Mpanzu unaweza kusema sio yule. Anatiririka. Timu nzima.
Ni nini kilikuwa kinasumbua?
Basi tu mpaka waamue. Yaani wachezaji wa Simba waamue bwana tunacheza mpira basi. Sasa tujajua kwamba kuna shida gani. Wameamua siku ile mpira wamecheza mpira mkubwa sana. Ndio hilo inatakiwa jasho. Jezi ya Simba utolee jasho vile. Wewe na mbele mechi ya ugenini tungecheza vile, mbona tungeshinda? Lakini kwenye ligi mpaka sasa tuko vizuri kwa sababu kesho tukifunga Azam ndio jua hakuna aliyebaki. Yaani tukimfunga Azam na Ibenge tumezoea kumfunga Taifa. Hesabu zetu kumfunga Ibenge ndio zile zile. Kwa hiyo tunamfunga Taifa na then Simba inazidi kugrow. Kilichonifurahisha kwenye ligi Simba anafanya vizuri sana. Na ubingwa mwaka huu ni wa kwetu. Ile Yanga pato pato ile. Unajua hakuna timu mbovu mbovu kama Yanga mwaka huu. Lakini sasa ubovu wa Yanga Afrika unatokana na spirit ya ile teamwork ndio inaibeba, lakini Yanga timu hawana.
Timu hawana pesa.
Ile penalty isingestahili ile penalty, ile mechi ingebidi sare. Lakini ndio hivyo akapewa penalty.
Lakini kuna goli la halali ambalo walilipata kupitia Pacome Zouzoua.
Ndio hilo unao ilikuwa sio goli halali, ndio maana refa alikataa. Sio goli halali. Kwa ujumla Yanga Afrika mwaka huu timu hawana. Ile ile spirit ya teamwork ndio inawabeba. Sisi teamwork hatuna. Sisi teamwork tunahitaji teamwork. Hii Simba ikiwa na teamwork itatisha sana barani Afrika. Wawe yani tunaongea lugha moja, wachezaji lugha moja kwa Simba hii. Kwa sababu wewe niambia hata leo Simba sema sajili, anamsajili nani? Wewe sema tu Simba usajili, sehemu gani ya kusajili Simba?
Imekamilika.
Hata leo huwezi kukaa mtu akwambia Simba bwana kuna pengo sehemu fulani. Hakuna. Ni wachezaji kuamua kucheza mechi. Wakiamua mechi wanacheza. Wasipoamua basi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club ilipofikia sasa hivi inahitaji spirit tu. Matola alichofanya sana kuongeza spirit ya wachezaji basi. Jamani kazeni, jamani kazeni. Umeona? Kila mtu anakimbia huku, kila mtu anakimbia huku.
Kitu ambacho alishindwa kufanya Pantev.
Na mbaya zaidi ni kwamba msiniangushe. Na kweli kesho hatamwangusha kesho. Kwa hiyo
Unatamani kuona akipewa kijiti cha kuongoza timu ya Simba ama yani kuwa kocha mkuu.
na ingekuwa jambo zuri sana. Tumpe tu. Sasa kama Fabio alikuwa kocha msaidizi akapewa Simba, why leo Matola simpe ambaye watu wengi wamepita kwake?
Ni kwa nini Simba, viongozi wa Simba wanasita sita kufanya
Hatuwezi kujua, labda wao wenyewe wanajua ndani. Unajua na sasa tunasema, lakini ndani wao wanajua shida iko wapi. Sisi tukawa tunalalamika, lakini wakajua labda Matola labda ana shida, lakini mimi sioni shida yake. Ampe timu tu basi. Maisha mengine yaendelee.
Ulimuona kiungo kwa mara ya kwanza Bajaber, pengine unamzungumziaje kwa dakika chache alizocheza mchezo wa juzi?
Kwanza Bajaber kazi ilianzia jukwani. Alianzisha yule mzungu yule Mwarabu yule wa Simba. Bajaber acheze, Bajaber likaitikia jukwaa. Bajaber Bajaber akaenda akapasha. Sasa baada kupasha akamweka tena benchi. Watu wakapiga kelele, Matola mchezeshe, Matola ndo akainuka. Kuinuka watu wakalipuka tena.
Kumbe ilikuwa sio mpango wa mwalimu,
Ule kwa sababu zimebaki dakika 4. Dakika 4 singemchezesha yule kwa sababu alirudi akaa kwenye benchi. Hakutaka mpango wa stoke, anataka amalize. Baya zaidi kelele zetu ndo zimesikika. Ndio Matola nilimpenda pale alisikia.
na akafunga goli
Akaingia touch moja goli.
na ndio wanamuimba mpaka sasa hivi.
Na nakwambia hivi, So alifunga watu hawajakumbuka, alifunga Ibrahimu watu hawakukumbuka. Wote wanakumbuka goli la nani? La Bajaber. Na benchi lote likakimbilia kule. Unajua kwa nini alikimbia? Ndio mechi yake ya kwanza ya ligi kuu. Alafu sio mechi yake ya ligi kuu, mechi ya Simba kubwa. Yaani kucheza ndani ya Simba ndio mechi ya kwanza mbele ya washabiki. Pili ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji ushindi zaidi ya magoli mawili. Akaja touch moja kutoka kwa Mukwala, akaja akascore kwa goli. Ndio goli lililoshangiliwa kuliko yote.
Na ndio goli pengine ambalo lina maajabu yake kusema la
Yeah, touch moja na goli. Kwa hiyo hii imemuongezea confidence mchezaji kama mchezaji, na vile vile mwalimu naye amemuongezea kitu.
Kwamba huyu anaweza kumwamini.
Unatamani kuona kesho akipewa dakika kadhaa angalau hata
Hapana, aanze kipindi kile kile cha pili. Vile vile aingie dakika 20, dakika 70 au dakika 60. Aingie ndo aje, lakini asianze.
kesho.
Hata Mo Ibrahim, nani huyu Ibrahim Morris asianze.
Asianze kesho.
Ili zile silaha ziingie kipindi cha pili. Ibenge utamuonea huruma.
Mnaenda kukutana na Azam, pengine silaha yenu ya kuwaua Azam iko sehemu gani?
Sisi kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club silaha yetu kubwa kwanza ni washabiki. Mashabiki waitikie kwa wingi uwanjani, hii itatupa nguvu kuweza kushinda. Pili, wachezaji waamke na spirit kama tuliona kule juzi. Spirit ndio inayoamua bao. Yaani ile ya mshamsha wachezaji ile ndio inayoleta ushindi siku zote. Wakicheza kama juzi atakufa nyingi sana hapa. Wacheze kama walivyocheza juzi. Wajitume. Jasho liwatoke kwa ajili ya Simba. Kwa ndio tunaweza tukatoka hapa tulipo kwenda mbele.
Kwa upande wa Azam ni wachezaji gani wa kuwachunga zaidi Simba? Wachezaji gani wa Simba wa kuwachunga Azam?
Mtu wa muhimu sana kuliko wote ni huyu Mzanzibari Faisal.
Faisal.
So Faisal anaanza kufunga magoli ya jirani na ya mbali. Mimi ndio mtu naona ni hatari zaidi kuliko mchezaji yote. Hao wengine wanaweza kuwakaba, lakini Faisal ndio kumwangalia. Na najua atatembea na watu wawili wawili kuweza kumkaba siku ya kesho. Kwa hiyo hakuna siku ambayo tunahitaji ushindi mkubwa wana Simba kama kesho. Unajua leo tukishinda dalili zitakuwa zinaonekana kwamba Simba tunaelekea wapi.
Kesho ndio mchezo ambao utatoa dira ya nyie kushiriki.
Dira nzima ya Simba.
Ukumbuke kipindi cha nyuma Azam iliwahi kuwafelisha.
Mara nyingi tu, sio mara moja, mara nyingi sasa umetufelisha. Lakini ndio nakwambia kesho ndio dira maalum itatuonyesha tunataka tuende wapi. Mechi ya kesho tunahitaji sio sare, mechi ya kesho inahitaji ushindi. Na tukishinda kesho itatupa nguvu hata mechi zinazofuata. Kama Azam alikufa, wewe nani tusikufunga?
Kwa asilimia kubwa inaonekana kesho mlinda mlango Aishi Manula atasimama langoni, golikipa ambaye aliwahi kuwasababisha nyie mkalala tano.
Huyo huyo kesho tunamfunga huyo ambaye alikuwa anatujua vizuri zamani, sasa tumekuja kivingine.
Unaona akiwapa nafasi ya pengine akaruhusu magoli mengi zaidi.
Yaani huyo mimi nakwambia hivi, huyu siku ya kesho ndio utajua Simba imebadilika, sio ile. Simba ni wachezaji tu waamue. Ndio ninachokwambia. Wachezaji wakiamua kucheza mpira, Simba inatupa matokeo. Kama hataamua itatusumbua zaidi. Ndio maana unakuta mechi za Simba na Azam siku zote zinakuwa ni ngumu sana. Ngumu sana zijake. Hakuna mechi ya Simba na Azam ikawa nyepesi. Kwa hiyo kesho tunahitaji ushindi ili tukae sehemu nzuri. Kumbuka Yanga naye anacheza kesho. Kwa hiyo kama kesho tutapoteza, sisi tutatoka katika ramani mazima.
Kesho Young Africans anacheza na Coastal Union, pengine unaonaje mchezo wa kesho kwa upande wa
Costa Gaza anashinda mechi. Maana Yanga hawana timu. Si ndio hao tuliowafunga juzi goli tatu ndio wale waliingia Yanga. Si ndio hawa? Kwa hiyo Costa ikikaza kesho basi tena. Sasa Yanga haina hata Dube, haina mtu kama, kwa sababu Dube yeye atakubakisha na goli hana madhara. Umeelewa? Haya, ukimwangalia yule mtu ambaye alikuwa anascore magoli pale ambao tumemzoea siku zote ndio yuko injury. Umeona? Ukimwangalia Yanga ndio hiyo haina Aucho. Ukiangalia Yanga hiyo haina Chama. Ukiangalia Yanga haina Aziz Ki. Yanga haina Musonda. Una
Yanga ina Pacome.
peke yake. Huyu ndio mwenye timu peke yake. Yaani mtu aliyebaki Yanga Afrika ambao unaweza kusema ana hofu ni yule pale, lakini hao wengine usajili wa Boeli, sio mta Boeli X, usajili wa nani yule Ekua X, usajili wa namba 6 uliomleta Conte X. Yaani usajili ambao unaotamba ni ule wa zamani wa Pacome.
Kwa hiyo Young Africans walibugi katika usajili wa msimu huu.
Na wenyewe wanaombea dirisha dogo lije leo kesho ili wao waachane nao.
Unafikiri dirisha dogo likaweza kuwasaidia Young Africans?
Watasajili wachezaji wengine, watapata wachezaji wengine ambao wataweza kucover.
Wanaweza kupata wachezaji wazuri?
Wanaweza kama watapata, kwa sababu ukiangalia hao waliopo na wale ambao wameacha, wale walikuwa bora zaidi kuliko ambao wapo sasa hivi. Na wana Yanga wanajutia hiyo kitu. Sema wanajitutumua mbele za watu kwamba oh, lakini wenyewe kuwauliza wanakuambia timu tuna timu ya kawaida sana. Yeah.
Pengine kesho ndio mchezo ambao unakwenda kutoa dira. Pengine ikitokea Simba Sports ikaruhusu bao la mapema, kuna mbinu mbadala za kuweza kuwarudisha wachezaji mchezoni?
Simba kushinda wenyewe washindwe. Ndio yani nilikuwa nakueleza. Simba hawana sababu mechi ya kesho sio kushinda. Sababu ni ipi?
Una mastrika wa aina zote. Una viungo vya aina yote. Una mabeki wa aina yote. Juzi Rusha mwakuwepo Rusha. Hakuna mtu anayelalamika. Yaani Simba nimefikia hivyo kweli? Yaani Rusha ni hayupo, Simba analalamika. Leo imefikia hatua kama hayupo, Simba analalamika. Simba inaanza na Soa. Watu wanaona kawaida. Simba mwalimu acheze, watu walalamika. Baya zaidi juzi tumemuonyesha baba haja amekuja tena ameongeza kitu kwamba hata mpango usipokuwepo mambo yanakuwa vile vile. Ni Simba ya maajabu. Maema hayupo, Ibn yupo. Kante yupo, Kagoma yupo. Simba unataka nini?
Na mkishinda kuchukua ubingwa.
Yeye ndio kuchukua ubingwa, atachukua ubingwa hata miaka 10 ijayo. Hatujai kuwa na timu bora kama hii. Hata mwaka jana tunasingizia, hata mwaka jana tulikuwa na timu bora kama ya mwaka huu. Tunashindwa wapi? Hii tunafeli.
Jana mlikuwa mnajitafuta.
Ukiangalia kwenye benchi hivi hakuna kumsaidia mwenzake. Wote unaona ni wale wale. Sasa leo hii namba ina watu mpaka watatu. Una Kapombe, una Duchu. Una Kamara, una nani? Una kipa namba 1 national team. Hapo bahati nzuri national team Yakubu. Haya, una Mrigo, una huyu bwana. Huyu Kante. Una Rushani. Simba hii. Una Nagu. Una Charabu. Una nani? Yaani unaamua mwenyewe kwamba una mtu akumpanga. Una Kagoma. Haya, una Maema. Una Maema, una Kimnesi. Una Kibusawala, una Babaja. Una Kimdeni nani huyu nani? Una Soa, una Mwalimu. Una Mwalimu, una Mkwala.